Teknolojia za maji. Kwa hiyo katika maonyesho haya ya SIDO kitaifa tumekuja na product tofauti tofauti za uchimbaji mpaka kuyafikia maji. Halafu tumekuja na pampu za aina tofauti tofauti kuhakikisha kwamba maji uliyoyachimba unawezaje sasa kuyachukua na kutumia. Lakini tumekuja na kitu kinaitwa solar heater. Hiyo ni kifaa tumekitengeneza ambacho kinaweza kuchemsha maji kupitia jua. Teknolojia hii tumeona ni nzuri kwa sababu material zake tunatumia ni za kununua madukani tu hapo, halafu mashine ni za kawaida tunatumia. Ila kikubwa zaidi ukilinganisha na kipindi ambacho tuko nacho sasa cha mabadiliko ya tabia ya nchi, hiyo itasaidia sana mtu kutokata miti ovyo, kwa sababu watu wengi wanakata miti ili kukoka moto wapashe maji. Kwa hiyo ukiwa na kifaa hicho tayari umeshamaliza hilo tatizo. Ni kifaa cha kawaida kabisa. Lakini mbali ya hapo tunayo mashine ambayo ni sisi wenyewe tumeitengeneza, ila ni mashine inatumia diesel. Vitu vichache tu vya kununua pale ili ifanye kazi.
Na tukianzia kwenye visima, mko na visima vya aina ngapi?
Sisi visima kiukweli tumejikita zaidi kwenye visima vya kuchoronga shimo jembamba, ingawa hata vile vipana tunavifanya, lakini ni kwa emergency. Na visima tunavyovichimba tunachimba kwa vifaa vya kutengeneza wenyewe. Yaani unatengeneza kifaa pale workshop, halafu unakuja unachoronga kisima mpaka mita 50 vya kutengeneza wenyewe. Halafu na hizo pampu tunatengeneza wenyewe, zinaweza kupampu maji kwa kina hicho hicho cha mita 50.
Ni shughuli ambayo au ni ubunifu ambao umeuanza lini mpaka sasa hivi na matokeo yake yakoje?
Ubunifu huu tumeuanza siku nyingi, lakini tumekuwa kila tunavyoendelea tunaongeza. Tunagundua kumbe hapa inafaa kuwa hivi, kumbe hapa ina ufanisi zaidi. Unajua, unapokuwa unafanya kitu unagundua matatizo, kwa hiyo unaboresha, kwa hiyo unakuwa na teknolojia kubwa zaidi. Naamini baada ya miaka 2 utakapokuja tena kuniuliza wewe mwenyewe, kwanza yawezekana usiniulize, utaona mwenyewe tayari imepanda sana.
Tuna changamoto ya ukosefu wa maji maeneo mengi hapa nchini. Changamoto huwa ni nini? Tunaona baadhi ya sehemu wanachimba visima lakini havifanikiwi kupata maji. Nyinyi mnaweza kukabiliana na changamoto hiyo ya maeneo ambayo watu wanachimba visima lakini wanakosa maji?
Of course, kuchimba kisima sio kuchimba tu, ni pamoja na utafiti. Kwa hiyo katika utafiti huo tumesema tumetengeneza tunazo teknolojia rahisi za uchimbaji, lakini pia tunazo teknolojia rahisi za utafiti. Hata uzoefu wetu wa siku za nyuma, ingawa huwezi kuforce maeneo mengine ambayo makame zaidi, ila sehemu nyingi tumefanikiwa sana kwa utafiti wetu. Yaani ukitafiti vizuri unapata maji kabisa. Na wakati mwingine watu wanakosa maji kwa sababu utaalamu wao ni mdogo. Wanaweza kuwa na vifaa vizuri lakini utaalamu ni mdogo. Ila sisi tumeshafanya sana hizi kazi, ni zaidi ya visima 2000 ambavyo tayari tumeshavichimba kwa teknolojia zetu hizi.
Maeneo gani yenye ukame ambayo mmeyafikia na mmefanikiwa maji yanapatikana?
Dodoma, maeneo ya Mpwapwa tumechimba na tumepata. Iringa, maeneo ambayo unajua hatuendi tu kwa sababu ni eneo kame, ila kunakuwa na mteja wetu ambaye ametuomba kule kwa ajili ya kumchimbia au kumpa hiyo huduma ya maji.
Njombe kuna kilimo cha parachichi sasa hivi ndio kimeshika kasi na serikali imeweka nguvu kwenye zao hili na kimkakati. Vipi mnawasaidiaje wakulima ambao wanatamani kuwa na visima au na miundombinu ya umwagiliaji kwenye mashamba?
Yaani hao kwa kweli ndio wamekuwa wadau wetu wakubwa. Nasema ni wadau wetu wakubwa kwa sababu zaidi ya visima 200 tumechimba ni kwa ajili ya hao wakulima. Ingawa wakulima wengine hawajatufahamu, kwa hiyo pengine tunatakiwa kuwekeza pia katika kujitambulisha au kujitangaza. Ambacho tulikifanya siku za nyuma ni mteja ameona kazi tulifanya, anakuja, ndio hao tulio nao. Hatukuwa na nguvu zaidi ya kuweza kujitangaza. Kwa nafikiri kwa mfano serikali kama wametambua umuhimu wetu, basi tunawaomba watusaidie kutangaza.
Na kwa maeneo kama haya ya Njombe, pengine Kwa shamba mtu akitaka kuchimbiwa kisima, pengine unaweza kawa unaogopa gharama, unaweza kugusia labda kwenye gharama na mnaangalia nini hasa?
Ndio. Ukweli gharama inatokana na ni wapi, lakini teknolojia zetu ni affordable na bei yake inaenda juu na chini kulingana ni wapi. Kwa mfano ukinichukua kwenda kuchimba kisima Songea tuseme, gharama yake itakuwa tofauti na ukinichukua kuchimba kisima pengine tuseme Magoda. Na unapotakiwa kwenda Songea maana yake nitasafiri, sijui kuna usafiri pale, lakini jinsi tutakavyoishi huko, ingawa gharama itakuwa ile, lakini huo kwenda huko ndio kunakoongeza gharama. Ila gharama halisi inatokana na mimi nikifika shambani kwake pale nitagundua kumbe hapa natumia teknolojia fulani.
Tukumbushe, mko na aina ngapi za visima?
Sawa sawa. Tuna uchimbaji unaitwa EMAS. Uchimbaji unaitwa EMAS. Hivi ni vifaa vya kutengeneza. Tuna workshop yetu. Tunanunua materials kutoka madukani, tunakatakata kama unavyoweza kuona huo mnara, halafu tunatengeneza biti za kucholongea kwenye ardhi, nyingine ni biti za kukatia miamba. Hiyo inaitwa EMAS, uchimbaji njia ya EMAS. Lakini kwa kurudi upande huu tuna uchimbaji unaitwa Shipo Drill. Shipo Drill ni njia ambayo ilibuniwa na shirika moja inaitwa Shipo. Wakati huo mimi nikiwa mfanyakazi miaka ya nyuma sana. Kwa hiyo sisi tulipochukua hiyo tukaiboresha, inaweza kwenda mita 50. Kwa ufupi, uchimbaji huu wote kitaalamu wanaita mud rotary. Uchimbaji huu maximum ni mpaka mita 60. Yaani unaweza ukafanya hivi mpaka mita 60. Na ni uchimbaji kama mashine nyingine ambayo unanunua dukani, hizo mashine za kutengenezwa nje huko ni vile vile, lakini sisi tumegeuza kufanya kwa mkono kusudi kufanya iwe affordable. Yaani hii anamudu mtu wa kawaida kutuajiri. Lakini mbali ya hiyo kuna aina nyingine ya mashine ambayo unaweka diesel yenyewe inachoronga kwa kupitia mechanism kama unavyoweza kuona. Hiyo gharama yake inaongezeka kwa sababu kuna gharama ya uendeshaji. Ehe. Nikirudi kwenye pampu, kuna pampu tunaita pampu ya kamba. Pampu hii popote pale Tanzania utakapoiona, sisi ndio waanzilishi. Ni pampu moja rahisi sana, inatengenezwa kwa vifaa vya kununua madukani. Kwa mfano unaona hii bati unanunua dukani. Kila kitu hapa cha kununua, vingine hata vya kuchukua ambavyo ni tunasema waste, halafu unacheza hii pampu. Ila ina ufanisi mkubwa sana kama unavyoona, na yenyewe ina uwezo wa kupump maximum mita 40. Kisima kilichochimbwa cha urefu wa mita 40 ina uwezo wa kupump. Lakini tuna duka la spare parts za hizi, ambapo labda hii kamba ikikatika, yule ambaye tumemtengenezea huwa tunakuwa tumetengeneza mawasiliano, anapiga simu tunamletea.
Tangazo: kuelekea msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka za Krismas na mwaka mpya, pendezesha nyumba yako au ofisi yako kwa kununua fenicha bora na za kisasa kutoka Quality Works Group waliopo mjini Njombe. Hawa ni wataalam wabunifu wa kutengeneza fenicha za ofisini pamoja na majumbani kama vile sofa set, viti, meza, makabati, dressing table na kadhalika. Lakini pia wana design majengo na kufanya finishing kwa ubunifu wa aina yake. Cha zaidi, Quality Works Group wanasafiri kuwafikia wateja wao na kuwafikishia bidhaa wateja popote walipo duniani. Wanapatikana Njombe mjini karibu na benki ya Finca zinapochipukia bajaji mkabala na kaoshi ya 24 hours. Tafadhali wapigie simu namba 0769 18 59 98 na 0625 47 26 89. Kuwa wa kisasa nyumbani na ofisini. Tumia bidhaa za kisasa kutoka Quality Works Group Njombe.